Habari za wakati huu mtazamaji wa Uhondo Online TV, ni matumaini yangu kwamba hujambo na nikupongeze kwa kuchagua Uhondo Online TV, sehemu pekee ambapo unaweza ukapata taarifa na updates mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Leo ni Jumatano ya tarehe 3 Aprili mwaka 2024 na nipo hapa kwa ajili ya kupitisha kwenye anga mbalimbali za magazeti yaliyojiri, tukianza na gazeti la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi habari kuu inasema siri mauaji kutikisa, watu 20 wameuawa kwenye matukio 16 ndani ya kipindi cha siku 90, yakiwemo ya wanandoa na wazazi kuua watoto. Viongozi wa dini wapaza sauti na jeshi la polisi lazungumza, chanzo cha mauaji kikitajwa. Habari hii utaipata ukurasa wa 2 na wa 3 kwenye gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema shughuli inakwisha mapema. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Mvua za haribu miundombinu, wasafiri walia. Habari hii utaipata ule ukurasa wa 3. Jacob Zuma anavyopitishwa kwenye tanuri la moto kisiasa. Habari hii utaipata ukurasa wa 12 pamoja na 13. Habari nyingine inasema LATRA yaziandaa daladala kutumia tiketi mtandao. Habari hii utaipata ukurasa ule wa 5 katika gazeti hili la Mwananchi. Kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu inasema vikundi WhatsApp vyaagizwa kujisajili. Habari hii utaipata ule ukurasa wa 3 kwenye gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine inasema polisi Zanzibar, hakuna marufuku kutokula mchana. Habari hii utaipata ule ukurasa wa 17. Majaliwa, bangi mpya imewateka miaka 13 hadi 25. Haya ni maneno ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akionekana kwenye habari picha, na habari hii utaipata ukurasa wa 2. Habari nyingine inasema Olesendeka afunguka kiini cha risasi 18. Habari hii utaipata ule ukurasa wa 9. Habari nyingine inasema mabasi ya mwendokasi sasa majiji yote nchini. Habari hii utaipata ukurasa wa 9, na kwenye habari picha yanaonekana mabasi haya ya mwendokasi. Habari nyingine inasema TRA ya kusanya trilioni 6.63 robo ya tatu 2023 2024. Habari hii utaipata ule ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema Samia atia saini sheria uchaguzi na tume huru. Habari hii utaipata ukurasa wa 8 kwenye gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na tukihamia kwenye gazeti la Uhuru kweli daima, habari kuu inasema Majaliwa awatilia ngumu wagombea watoa rushwa, awataka wananchi kuchagua viongozi waadilifu, wazalendo na wachapakazi. Pia atadhahirisha matumizi ya dawa za kulevya na kuanika madhara yake. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Kwenye habari picha inaonekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwasha mwenge wa uhuru kuzindua mbio za mwenge huo wa mwaka 2024 katika viwanja vya chuo cha ushirika Moshi mkoani Kilimanjaro. Hiyo ilikuwa siku ya jana. Kulia kwake anaonekana ni naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Patrobas Katambi. Habari hii utaipata ule ukurasa wa 2 kwenye gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Habari nyingine inasema Dr. Tulia usimamizi KIA upo chini ya TAA. Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson amesema usimamizi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa wa Kilimanjaro yani KIA upo chini ya mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA kama ambavyo bunge liliazimia. Habari hii utaipata ule ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema jeshi la polisi Zanzibar laionya ACT Wazalendo. Habari hii utaipata ule ukurasa wa 10. Habari nyingine inasema Rais Dr. Samia mgeni rasmi baraza la Idi. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema BOT kutoa elimu ya huduma za kibenki. Habari hii utaipata ule ukurasa wa 6. TRA ya kusanya shilingi trilioni 6.63. Habari hii utaipata ukurasa wa 2 kwenye gazeti hili la Uhuru. Marekani yasaidia kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu. Habari hii utaipata ukurasa wa 6. Marekani na Tanzania zinatarajia kushirikiana kupambana mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu nchini. Habari hii utaipata kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima, ule ukurasa wa 6. Na tukihamia kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kuu inasema serikali yatoa msimamo kuhusu maduka ya fedha, ni yale yaliyofungwa kwa makosa mbalimbali.
Watakaothibitika hawana makosa kurejeshewa mali na fedha zao, yasema hakuna riba. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Kwa habari picha anaonekana Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwasha mwenge ule wa uhuru katika maadhimisho ya uzinduzi wa mwenge huo yaliyofanyika katika viwanja vya chuo cha ushirika Moshi hapo mkoani Kilimanjaro siku ya jana. Habari nyingine inasema Majaliwa azin. Habari nyingine inasema wawili wa familia moja wafa kwa kufunikwa na tope. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema TANROADS Songwe yapewa bilioni 40 za miradi katika mitatu ya Samia. Kwenye habari picha inaonekana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii utaipata kwenye gazeti la Majira ule ukurasa wa 3. NEMC mbioni kufumuliwa. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema Mexico yawahamisha raia wake 34 kutoka Haiti. Habari hii utaipata ule ukurasa wa 19. Kwenye habari picha inaonekana wanajeshi wa Mexico wakiwa katika nchi hiyo ya Haiti. Uzoefu wa Rais Samia CCM silaha ya kuwafyeka wavivu watoa rushwa 2025. Habari hii utaipata ule ukurasa wa 10. Kesi ya unyang'anyi wa silaha inayowakabili polisi yaiva. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Upelelezi wa kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha na kuiba shilingi milioni 90 inayokabili watu watano wakiwemo waliokuwa askari polisi umekamilika. Habari hii utaipata kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ukurasa ule wa 4. Na tukihamia kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza, habari kuu inasema Majaliwa azindua mbio za mwenge kwa kuwageukia vijana. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Kwenye habari picha anaonekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa anauwasha mwenge huo. Habari nyingine inasema wanaotorosha korosho Tanga waonywa. Habari hii utaipata ukurasa wa 2. Robo tatu. Habari nyingine inasema robo tatu ya mwaka TRA ya kusanya trilioni 6.63. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Watano jela miaka 7 kwa wizi wa pombe kali. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema bima ya afya kwa wote ndiyo suluhu ya matibabu nchini. Ni maneno ya Dr. Molel na habari hii utaipata ukurasa wa 3. Kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, habari kuu inasema serikali yaendelea kupiga vita dawa za kulevya. Habari kuu inasema serikali yaendelea kupiga vita dawa za kulevya. Waziri mkuu atoa wito kwa Watanzania hasa vijana kuepuka matumizi ya dawa za kulevya. Asema serikali itafanya msako mkali ili wahusika wa biashara hiyo wachukuliwe hatua kali. Asema inachochea matukio ya uhalifu hasa uporaji, wizi, ubakaji pamoja na mauaji. Kwenye habari picha anaonekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa anauwasha mwenge. Habari nyingine inasema Mavunde atatua mgogoro wa machinga na mamalishe stendi ya mabasi Dodoma. Habari hii utaipata ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema Dr. Dimwa awataka wabunge wawakilishi kusikiliza kero za wananchi. Habari hii utaipata ule ukurasa wa 4. TARURA Kagera yafungua mtandao wa barabara mpya wa kilomita 826. Habari hii utaipata ule ukurasa wa 3. Kufikia hapo, mtazamaji wa Uhondo Online TV, tumefikia tamati ya kurasa mbalimbali za magazeti, lakini si mwisho wa vipindi na updates mbalimbali. Ili kupata updates na taarifa mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Lennox Noel, Uhondo Online TV.